Tukiwakamata tunawachoma moto mkiwa hai. Inaelezwa hii ndo kauli ambayo imewaogopesha zaidi ya mercenaries ama mamluki 400 wa kukodisha kutoka Romania ambao walikuwa wanapigana ndani ya Congo.
We are told by a source in MONUSCO that around 400 Romanian mercenaries went to their camps, laid down their arms and surrendered after being told by M23 rebels that they would burn them alive. It's extremely volatile here.
Hizo ni taarifa za Sky News ambao ripota wao ameripoti kwamba hiki ni chanzo kutoka MONUSCO penyewe, ambapo ni kambi za walinda amani ambao wapo ndani ya DRC. Wamesema kwamba hawa mamluki wamekimbilia kwenye kambi zao, na sio wao tu, mamluki wengi ambao walikuwa ndani ya DRC. Sasa kama umekuwa umefuatilia episodi zetu, tumeweza kukuelezea kuhusiana na historia ya hili jeshi la kukodisha, ambapo ilikuwa kwenye moja ya series yetu ya mauaji ya rais wa Haiti.
Wakati vita inaanza Iraki, kulikuwa na wastani wa askari mmoja wa kukodisha kwenye kila askari mmoja wa jeshi la Marekani, lakini baadaye namba ilipanda hadi wanajeshi watano wa kukodisha katika kila mwanajeshi mmoja wa Marekani. Tatizo linatokea ni kwamba hawa ni watu ambao wanapigana kwa ajili ya pesa na wapo huru. Kwa hiyo hakuna garantii yoyote ya kufuata sheria za kimataifa za kivita wala ishu zozote za haki za kibinadamu. Uhusiano wao na kampuni ni nilipe nisepe, kama asemavyo Bere9. Wengi wanaomba kazi huku ni watu wa aina tatu. Wengi zaidi wanafanya ili kujiingizia kipato na familia zao, yani wanaifanya kama kazi. Kundi jingine ni kwa sababu hawana cha kufanya baada ya kustaafu au kufukuzwa jeshini na matatizo mengine, na kundi jingine ni kujifurahisha. Yani tuseme jeshi ndo kitu anapenda, lakini hawezi kuajiriwa kule kwa masharti ya vigezo fulani, so anaenda kujiunga kwenye kampuni binafsi za ulinzi na anapata mafunzo.
Walikuwa jamaa wengi sana ambao walikuja na wakavamia makazi ya rais na wakamuua, na waliofanya hii operation ni watu ambao ni wa kukodisha, ni watu ambao ni hawa hawa ambao wapo ndani ya Congo, sio wale wale kwa maana ya kikosi, lakini ni kundi hili la jeshi la kukodi ambalo linakuwa kila kukicha duniani. Sasa hawa jamaa wa Romania tulianza kuwasikia kwenye episode yetu iliyopita ambayo imekuwa na comments nyingi sana. Uzuri ni kwamba Wakongo pia wamekuja kwenye comments pale wakiwa wanazungumza mambo tofauti tofauti kama ambavyo unaona kwenye screen yako. Na hizi comment zilitokana na kile ambacho tulikizungumza na meneja Mwafrika ambaye yeye ni Mkongomani ndani ya DRC.
Mwanzo tulijua kuwa hii vita inapigana na watu wazalendo, jeshi ya nchi na Warusia, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Lakini nyuma tumekuja elewa tetezi ni kwamba wale wazungu ambao tunaona sio wazungu hata Warusia,
Okay.
unanielewa? Tumekuja elewa kwamba sasa mimi Kifaransa ndio kuna nchi wanaita Rumania kama mnaita
Hey. Romania naifahamu.
Avala, unaelewa? Sisi tunaitaka Kifaransa Rumani.
Mm.
Tumekuja kugundua kuwa jeshi hilo sio wa Rusia, ni wa Romania, maana tumeelewa kwamba Kongo haina uhusiano na Rusia. Ndio hivyo tumeelewa nyuma, wakati mwanzoni tulijua ni Warusia ambao wanagombana,
Okay. Stori ya Romania imekujaje? Mmejuaje ni wa Romania?
na sisi hatujui hayo, hapo sina hata jibu. Tumeelewa tu hivyo, tumegundua kuwa Kongo hairuhusiani na Rusia sisi tulivyokuwa tukizani.
Okay.
Kama utanielewa, unaona hapa duniani hakuna siri, maana ni nchi yetu, tunasikia tetezi na ikitokea sehemu sahihi, maana tuna watu ambao tunadhania huyu akipana information itakuwa ya kweli, maana iko ndani, unaelewa?
Mm.
Wale wajeshi wale wazungu, unanielewa?
Mm.
Wale wazungu hawa hawaweki bendera zao kwenye vazi zao, unanielewa? Sasa tulikuwa mtu yote alikuwa akiwaona naona wazungu, hatujui wanatokea nchi gani, na nchi za kizungu ni nchi nyingi.
Mm.
Kwa hiyo kukatokea mtu jamaa fulani pengine, maana hii nchi yetu hata kule juu utakutana hata waziri anarupuka, kisha nyuma anaokea jutia, nilisema nini? No.
Okay.
Kongo. Vie mzee, hii ndo Kongo, ndo Kongo hii nchi yetu.
Okay. Nataka kujua mlijuaje ni wa Romania? Ni mtu amesema nyuma kwamba hawa ni wa Romania kwa sababu Kuna sometimes kuna haya majeshi yanaitwa mercenaries, mamluki ambao wananunuliwa kutoka popote. Hata Uganda wamewahi kuchukuliwa hapa, wanajeshi wa Uganda wakaenda kutuliza ghasia Iraq, wakaenda kupambana na Waarabu ambao walikuwa wanavamia ubalozi wa Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo huenda wamechukuliwa hao Romania. Nataka kujua background ya nyinyi, mmejuaje kwamba hawa sio Warusi?
Kwa hiyo nilisema hivi mwanzoni, mpaka hapa sina uhakika kama ni watu wa Romania, nieleweke vizuri.
So idea wa Romania kuwepo kwenye hii vita ya Congo ilianza kama idea ya kama conspiracy theory, nadharia njama ambayo ilikuwa inaendelea baina ya watu ndani ya eneo hilo, lakini sasa hivi ni wazi kwamba wametolewa kule. Sasa cha kuelewa ni kwamba pesa inatoka wapi? Yaani kuna usemi mmoja, jamaa mmoja aliwahi kusema kwamba nionyeshe kina nani wanafaidika na vita, ni kuonyeshe namna ya kuistopisha hiyo vita. Speaking of hii kitu, niliwahi kuzungumza na Yeriko Nyerere kwenye moja ya episodi zetu za nyuma kuhusu mkataba maarufu wa Lemera.
Okay, hiki kitabu bana nimekipenda kwa sababu mimi nafuatilia habari za kimataifa sana na ni miaka mingi nafanya hivyo, lakini habari za ndani wewe umeziandika vizuri sana, especially za Afrika na siasa za Tanzania, inasaidia kutupa upande wa pili. So kuna issue inaitwa mkataba wa Lemara ambao upo kwenye hiki Lemera, yeah, mkataba wa Lemera.
Lemera.
Huu ni mkataba ambao kwa jinsi ambavyo umeelezewa kwenye kitabu hiki ni kama ulikuwa ni wa Rais Kabila alikuwa anataka kuiuza sehemu ya Kongo ambayo mpaka sasa hivi ina matatizo.
Yes, mkataba wa Lemera
Lemera, yeah.
msingi wake mkubwa ulikuwa ni Laurent Kabila baada ya mapigano ya msituni ya karibu miaka 20 akawa amefeli kabisa. Sasa akawa anajaribu kuzishawishi baadhi ya nchi au baadhi ya marafiki wamsaidie namna ya kufanya kumuondoa Mobutu. Na hata yalipoletwa mapendekezo ya kwamba Watusi wa Tanzania na Watusi wa Uganda, Watusi wa Rwanda wanaweza kutengeneza eneo lao la utawala na likawa sehemu kama malipo ya kuikomboa Kongo, CIA ilikuwa inafuatilia kwa ukaribu sana, lakini kwa sehemu kubwa mamlaka za Tanzania zilikuwa haziafiki kitu hicho, na pengine ndiyo sehemu ya kukwama kwa jambo hili kwa kiwango kikubwa. Na ukumbuke Tanzania ndio leading wa intelligence eneo la maziwa makuu.
Yeah.
Usipoishawishi Dar es Salaam huwezi kufanikiwa kwenye mission yako yoyote. Kwa hiyo mkataba uliposainiwa haukuweza kufanikiwa mpaka leo unaendelea.
Yeah. Na Tanzania imekaza na by the way M23 Tanzania ndio walienda kuwaondoa.
Tunaona machafuko.
Muda mwingi walikuwa pale wanaisumbua.
Exactly.
Ni mkataba mpana sana ambao kwenye kitabu cha Yeriko Nyerere ni moja ya vitabu ambavyo nimevisoma na viliuelezea huu mkataba, na niliwahi kumuuliza Yeriko kwamba je, hiki tunachokiona sasa hivi ni mwendelezo wa Rwanda au M23 kutaka kutimiza ule mkataba, lakini ikaonekana sio. Lakini Fortunatus Buyobe ni moja ya watu ambao pia nimewahi kuzungumza nao na nimeona ameandika pia kwenye Twitter yake akiwa anasema kwamba akiwa kama anarudisha hii idea ya mkataba wa Lemera ambao ni Wahutu wale ambao wameshakaa muda mrefu sana Kongo na wanataka yale maeneo waishi, na waliwahi kuingizwa kwenye serikali ya Kabila ambaye alipita, na baadaye alivyoingia huyu Kabila mwingine akawatimua. Alivyowatimua walikuwa ni watu ambao wako ndani ya serikali, asili yao sio Kongo, lakini tayari wameshakaa Kongo muda mrefu. Sasa hawa ndio ambao wamegeuka, wanataka kumuondoa Felix, lakini kwa kulishika lile eneo ambalo wao waliwahi kuahidiwa zamani. Je, hii ni conspiracy theory ama ni uhalisia? Lakini kuna doti nyingi sana unaweza ukaziunganisha kwenye huu mgogoro na zinakupa kujua jinsi gani ambavyo huu mgogoro ni mpana na solution yake sio solution moja. Kuna mambo ya kihistoria, kuna mambo ya pesa na watu wanaofaidika humo ndani, lakini pia kuna issue ya kukosekana kwa uzalendo. Lakini moja ya kitu ambacho tunajifunza hapa pia ni kile ambacho tuliwahi kukizungumza kwenye mercenaries, kwamba hili ni jeshi ambalo hawana uzalendo na nchi yoyote. Yaani kinachowafanya wanakuwa ndani ya Kongo ni pesa wanazolipwa. Kwa hiyo kukimbia kwa wanajeshi hao kwa sababu wameambiwa tutawachoma moto tukiwakamata ni kitu ambacho sio cha kushangaza, lakini kisingetokea endapo wangekuwa wanapigana kwa sababu ya nchi. Kwa hiyo Usishangae sana kuona kwamba mercenaries wanakimbia kisa wametishiwa. Jumuiya ya Afrika Mashariki inakaa sasa hivi, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakutana tena kwa ajili ya kutatua hili jambo. Je, litatatuka? We do not know.
Hii ni Madinidotcom.